Nikukaribishe tena katika kipindi cha Tabibu Lois. Ninakukaribisha, asanteni kwa ambao mna subscribe na ambao mna like, mna share, mnanitumia message katika WhatsApp. Kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana, na ninashukuru sana kwa moyo huo, na tuko pamoja, tuendelea pamoja, nitaendelea kuwapa material mtoka mnafanya wenyewe nyumbani. Ukishindwa unanitafuta, basi tunafanya novena. Ukishindwa katika hizi video ninazokurushia, labda umefanya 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 ikakataa, basi kinachofuata ni novena tu, na naendelea na dua ya novena. Nimeona wahitaji ni wengi sana, kwa hiyo nimeamua kuiongezea muda, badala ya siku 9 nitaenda mpaka siku 40. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amini katika dini yako yoyote. Uwe ni Muislamu, amini katika dini yako. Uwe ni Mkristo, amini katika dini yako. Uwe ni Muhindi, uwe ni Mbudha, uwe mpagani, amini. Kikubwa tu ni usivunje sheria za nchi na usivunje sheria za ulimwengu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya. Kwa mfano, wewe ni mwanamke unataka uolewe, halafu mchumba wako anakuchelewesha chelewesha, anakuzungusha zungusha, lakini unajua kwamba anakupenda. Ama wewe ni mwanaume unataka kuoa msichana fulani, mwanamke fulani, yule mwanamke anakuchengesha chengesha, anakupiga chenga, lakini unampenda. Ila kinachotakiwa ni kwamba usiforce, ila hakikisha na yeye awe anakupenda na hakikisha na wewe mchumba pia awe anakupenda. Sasa tutatumia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu nimeshafundisha mara nyingi, kina nguvu nyingi sana za kiroho. Kina nguvu nyingi sana za kiroho. Unaweza ukatwanga kitunguu saumu ukaogea katika maji ya kuoga, unakuwa na mvuto mkubwa sana. Unaweza ukatumia kitunguu saumu kwa kufukuza majini wabaya, mashetani, kwa kuweka chini ya mto, ndoto mbaya, kinafukuza kabisa. Lakini leo nitakufundisha jinsi ya kutumia kitunguu saumu kufanya mpenzi wako au mchumba wako akuoe haraka. Utachukua punje ya kitunguu saumu kama hii. Hii ni punje ya kitunguu saumu, halafu utaandika jina la huyo mpenzi wako. Hapa natoa mfano, kama ni mwanaume andika Paul, yani andika jina la yule mpenzi wako. Hapa nimeandika Paul, Paul. Hii ni mfano. Kama ni mwanamke, labda wewe ni mwanaume anakuzungusha zungusha, anakuhangaisha, hakikisha anakupenda, alafu utaandika jina lake. Ukishaandika jina lake, utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lazima utamke universe isikie. Imani unaamini alafu unafanya kitendo kama nitakavyokufundisha. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa lolote unalotamka hakikisha unafanya na kitendo. Ukimwomba Mwenyezi Mungu hakikisha unafanya na kitendo. Kwa hiyo utamwambia, utamuita Paul mara 7. Unataja sasa jina la mpenzi wako ulioandika hapa, halafu utaandika huku nyuma nioe. Nyuma ya kitunguu unaweza kaandika nioe kama unataka kuoe, ama utaandika nichumbie kwa kutumia marker pen. Marker pen iko hivi, marker pen nyeusi. Kutumia marker pen nyeusi utaandika Paul nioe. Utamuita Paul, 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 unataja majina yake watatu, ikiwezekana la mama yake. Mimi fulani, unajitaja wewe. Kwa mfano mimi Lois Emmanuel nataka nakuita Paul kwa upendo mkubwa, ninakupenda, nataka unioe, tuishi pamoja mpaka kifo kitutenganishe. Utaongea yale maneno matamu ambayo ni romantic. Utaongea, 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 jitahidi ongea hata dakika 10. Halafu baada ya hapo utachukua kitunguu saumu hiki, utachimba shimo karibu na mti, mti uliostawi vizuri. Usiweke mti ambao umechakaa, matawi yamechakaa, mti uliostawi vizuri. Kama uko karibu na miti, kama hauna miti au kwa mfano unaishi magorofani, kuna wengine wananipigia simu kutoka Ulaya, labda unaishi kwenye magorofa, nunua ua, chungu cha ua, chungu cha maua, chungu kimoja. Hakikisha unatafuta ua lililostawi vizuri, sio maua ya artificial ya Kichina haya ya plastiki, hapana, ua kabisa. Au unachukua ua kabisa, halafu utachimba kidogo kwenye kile chungu, utachimba kama kashimo, halafu utaweka kitunguu saumu. Ukishaweka kitunguu saumu, halafu utachukua chumvi ya mawe punje kama 3, weka.
Utachukua asali kijiko kimoja cha chai utaweka, utachukua mdalasini kijiko kimoja cha chai utaweka, halafu utachukua na sukari utanuia. Polo, na kuita kwa jina la Mwenyezi Mungu, nataka uwe wangu milele, unioe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Alafu utachukua kwanza, unatanguliza kitunguu saumu juu, unaweka asali, unaweka sukari, unaweka chumvi ya mawe na unaweka na asali, unafukia. Na hapa usiandike jina la Paul peke yake, andike ikiwezekana majina yake matatu. Unaweza ukaandika hapa ukiona nafasi imejaa na pembeni na pembeni kidogo, alafu hakikisha unaacha nafasi ya kuandika unachotaka akuchumbie ama akuoe. Ukishamaliza kufukia, mshukuru Mungu, halafu subiria nguvu za ulimwengu na kuhakikishia hawezi kukaa zaidi ya mwezi mmoja bila kukutafuta na kukuomba uchumba. Kwa hiyo ndiyo nguvu ya kutumia kitunguu saumu kwa ajili ya mpenzi unayempenda. Kitunguu saumu kina kazi nyingi sana kwa ajili ya nguvu za kiroho. Kina kazi nyingi sana sana sana. Unaweza ukaingia Google angalia faida za kitunguu saumu. Kwa hiyo leo nitazungumzia faida chache za kitunguu saumu juu ya mtu anayekuzungusha zungusha kukuoa, anayekuzungusha zungusha kumuoa. Hiyo ndio faida. Kitunguu saumu kitamfanya, kitamvuta aje haraka sana kwako na akutafute mwenyewe tena kwa machozi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 kwa mtu ambaye labda anatapika damu inaenda mpaka wiki 3-4 hivi. Natibu uvimbe wa kizazi fibroids. Kama wewe ni mama unajua una uvimbe wa kizazi, umetumia sana dawa za kuzuia mimba, dawa aina mbalimbali, halafu baadaye zikakuletea mauvimbe ya kizazi, zikaziba mirija, zikaleta uvimbe kwenye mayai. Utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, utapona bila operation, bila upasuaji na utazaa. Nazo dawa kwa ajili ya tezi dume, ninazo dawa kwa ajili ya tonsils. Tonsils ni matezi ya kooni, unakuta yanauma ndani ya koo na unashindwa kumeza, wakati mwingine inaita homa kali. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, watu wenye shinikizo la juu la damu. Unakuta pressure inasoma zaidi ya 200, labda chini ya 100, 150 chini ya 100, hiyo ni shinikizo la juu la damu. Pressure ya kawaida inatakiwa 120 chini ya 70. Kwa kama pressure inakwenda mpaka 140 inaanza kupanda, hiyo sio dalili nzuri. Dalili yake ya pressure ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana na miguu kuwaka moto. Pressure inapokuwa iko juu na moyo ukipanuka, mwili wote unaishiwa nguvu na unakuwa unasikia mwili wote unawaka moto. Na wengine nimeona wamepata kiharusi, mtu anapigwa stroke upande mmoja ama anaparalyze upande mmoja ama anapofuka. Hayo ndio madhara ya shinikizo la juu la damu. Tunazo dawa pia za kushusha sukari, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa normal. Kama unatumia insulin utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, maungio, unakuta yanaumwa kila ukichuchumaa unaambiwa ni gout, uric acid iko juu. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3 na itakaa kawaida. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini pamoja na kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Na kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya kiroho, matatizo ya kiroho ni matatizo yanayohitaji dua na maombi na kufunga. Matatizo ya kiroho, kwa mfano, ndoa yako imevurugika, moyo unaumia. Unakuta hauna magonjwa lakini roho yako inaumia. Roho inalia ndani na nje. Pia kwa wenye matatizo ya kiroho, labda familia imevurugika, watoto wameharibika, biashara zimevurugika, zimefilisika na matatizo mengi ya kiroho mbalimbali. Umebambikwa kesi ama wakati mwingine hujabambikwa kesi, una kesi kweli lakini pengine hukujitakia na mambo kama hayo, mambo ya kiroho kiroho yanayokosesha nafsi amani. Tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9 mpaka 40. Nilikuwa nimepanga leo nasoma siku 9, lakini nimegundua wahitaji ni wengi, kwa hiyo sasa nitakuwa naenda mpaka siku 40. Unaona? Na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ambaye uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 2 55 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment na kunitumia message pia. Message zote nitajibu na nitalike pia. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.